Leo hii tunaadhimisha mahafali ya 23 ya awali na darasa la saba mwaka 2022. Inatulazimu kumshukuru Mungu kwa kuwa tukio hili linaashiria hatua moja mbele ya tulikotoka. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ina jumla ya wanafunzi 172. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imeendelea kujengea wanafunzi uwezo wa kujitegemea na kuwa wabunifu ili kuweza kuendana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Tunaendelea kufanya vizuri katika mitihani ya ndani ya manispaa, mkoa na ile ya kitaifa. Shule yetu imeendelea kujengea wanafunzi uwezo wa kujitegemea na kuwa wabunifu ili kuweza kuendana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Shule yetu inatoa mafunzo ya tehama na habari ili kuwajengea wanafunzi uwezo wa kumudu stadi hii katika ulimwengu huu mpya. Wanafunzi wana uwezo wa kusoma na kuandika na kuhesabu kwa mfumo wa Kiingereza. Ndugu mgeni rasmi, tunapokea wanafunzi ili tuwafundishe wapate maarifa kwa ajili ya kujenga na kuendeleza taifa letu. Elimu tunayoitoa hapa shuleni inafuata mtaala rasmi wa Tanzania kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Tunawajengea wanafunzi uwezo wa kufuzu mitihani pia medani za kijamii, kiuchumi, kisiasa. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo, hatukaririshi wanafunzi madarasa. Mitihani. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi hufanya mitihani ya wiki, mwezi, mihula, wilaya, mkoa na kuandaa watahiniwa kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kwa viwango vinavyokubalika. Wanafunzi wameunda baraza lao lenye uongozi wao kama alama ya demokrasia. Mazingira ya shule yanajieleza kulingana na vielelezo vilivyoko. Usafiri wa wanafunzi umeboreshwa na unaendelea kuboreshwa siku hadi siku kulingana na mabadiliko ya ongezeko la wanafunzi. Huduma ya chakula inapatikana kwa wanafunzi wa kutwa na bweni. Wanafunzi wengi wadogo kwa wakubwa wameweza kuongea, kusoma na kuandika kwa Kiingereza. Mbinu mbalimbali zinaendelea kutumika ili kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anaweza kuongea Kiingereza kwa ufasaha zaidi. Midahalo, debate na michezo mingine vinapewa kipaumbele kulingana na kauli mbiu za serikali. Shule yetu ina huduma muhimu za kutosha kama vile maji ya kuaminika, umeme gridi ya taifa, umeme wa sola, umeme wa jenereta, tuna mabweni na bwalo. Shule imechimba maji yake yenyewe. Usalama ulioko shuleni ni wa hali ya juu kwa kuwa shule yetu imeajiri walinzi kutoka kampuni za ulinzi na usalama ambao wanafanya shughuli za ulinzi usiku na mchana. Shule yetu imekuwa na mazingira safi, uhusiano mzuri, usalama, ukakamavu, usafi binafsi. Kwa sasa tuna maktaba iliyosheheni vitabu vya kiada na ziada. Kuta za nje na ndani za madarasa zimechorwa zana za kufundishia na kujifunzia. Afya. Ndugu mgeni rasmi, huduma ya kwanza ya afya, first aid, hutolewa hapa shuleni na wataalam wa afya pamoja na watoto wetu kuwakatia bima ya afya ya NHIF.
Mimi leo niongee na wazazi, ambapo wazazi hawa ndio ambao mnalo jukumu la kutuletea watoto hapa waweze kusoma. Kama wachache wenu walikuwa wanazunguka na sisi, manake tuwapongeze hawa walimu wa hii shule, wanafanya kazi kubwa sana, na ndani ya muda mfupi manake wamefanya kazi kwa vitendo. Watoto wametuonyesha jinsi umeme unapounganishwa vizuri, jinsi makengele ya umeme tunaweka kule kwenye majumba yetu, wana mahesabu wazuri wako hapa hapa. Kwa hiyo mimi niwaase tu wazazi kwamba uwekezaji mnaowekeza kwa hawa watoto wala hautapotea, mtapata maradufu, kwa sababu mtoto huyu leo hata ukamwekea maduka Moshi nzima ile pale, kama hujampa elimu ni box. Wakati nchi inachukuliwa elimu tulikuwa hatuna chuo hata kimoja. Leo hii tumefikia mapinduzi makubwa. Private sector hizi za kielimu zimewekeza kwenye vyuo, zimewekeza kwenye mashule, serikali inawekeza. Mpaka leo hii tuna vyuo vikuu Tanzania vya serikali pamoja na private sector viko 52. Elimu hizi ambazo za private sector na serikali Ni mitaala tu ambayo imeingia ili kuleta ushindani kati ya sehemu zote mbili, kati ya serikali na private sector. Tukiupata ushindani unatusaidia leo hii sisi kupata wataalamu wazuri mno. Hawa watoto wanasoma kwa vitendo, wametengeneza mpaka kompyuta mle ndani, ambapo kitu nadhani ndio mara ya kwanza kukiona hapa. Wametengeneza kompyuta, kwa hiyo wanasoma kwa vitendo. Leo hii na sisi tunachukua na wale wa kwetu kule serikalini, kuna muda utafika kwamba tunachukua huku nao tunawafundisha hivi. Ndio maana hata sasa hivi manispaa tuna mpango wa kujenga shule ya serikali lakini ya English medium kama hizi hizi hapa. Maana yake tunaleta ushindani kati ya watu binafsi na serikali ili mwisho wa siku tupate wataalamu.
Madawa ya kulevya mna yako ya aina nyingi. Kuna sigara, kuna bangi, kuna mirungi na mambo mengine tu ya ovyo kama pombe. Mjiepushe na mambo ya namna hiyo, kwa sababu ukifanya hivyo hutafika kwenye ndoto zako. Mlikuja hapa mbele mkawa mnaimba na kila mtu akazungumza ndoto yake. Kila mtu amesema anataka kuwa nani baadaye. Hiyo ndoto ili uifikie lazima uwe makini sana kuanzia sasa. Hapo umemaliza la saba ni hatua ya kwanza tu. Ziko hatua nyingine nyingi unatakiwa uzifikie kwa mujibu wa mfumo wa elimu wa nchi yetu. Kwa hivyo watoto ni waase. Jambo ambalo unaona kwamba ni la sio zuri, mkaseme nyumbani kwa wazazi, mwambie baba, mwambie mama, mbona hapa shuleni naambia hivi na hivi. Au kama ni mabwenini, mnaokaa mabwenini, mwenzako unaona kule darasani au bwenini usiku kuna vitu anafanya ambavyo sio, anakushawishi kufanya mambo fulani. Kaseme kwa mwalimu, kaseme kwa baba na mama nyumbani. Mmenielewa wanafunzi? Ili muweze kufikia nini hizo ndoto zenu. Unataka kuja kuwa daktari, kuwa askari, kuwa mwanajeshi, kuwa mwalimu, kuwa waziri, kuwa rais. Kufikia ndoto hizo, hakikisha unatulia, unakuwa mwanafunzi mwenye adabu, unasoma kwa bidii na unaheshimu watu wote, na uwe usishiriki hayo mambo niliyosema.
Kipekee kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii na kibali na ushuhuda wa kuweza kuwa mahali hapa tukisherehekea na kufurahia ushindi ambao watoto wetu wameweza kuufikia. Tunajua walikuwa na safari ndefu, kuna ambao wamesoma miaka 7, wengine wamesoma miaka 8, wengine miaka 9. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ndefu sana ambayo katika hali ya kawaida wasingeweza kuifikia. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kuwafanikisha na leo hii wanahitimu darasa la 7. Lakini tunao wadogo zetu, watoto wetu wale ambao wanahitimu plepo, naomba niwapongeze sana. Tuna jukumu kubwa sana la kuendeleza vipaji vya watoto wetu. Wamekuja hapa na ndoto zao, lakini yale maarifa na ujuzi walioupata, naomba tutumie nafasi zetu kama wazazi tuweze kuwaendeleza. Hii ni pamoja na kuwapa mahitaji yao. Tumesikia katika hotuba ya mwalimu mkuu kuna mahitaji ambazo ni lazima tuyakamilishe. Lakini tena tumesikia habari ya kuinvest kwa watoto. Tusichukulie poa. Lazima tuinvest. Usitegemee utaacha umwache tu mtoto anazurura alafu aje awe mtu mkubwa au mtu bora. Lazima tuinvest. Kwa wazazi naomba tuchukue jukumu hilo. Tunaendelea kuwaombea maana peke yetu hatuwezi, lakini sisi kama wazazi ni lazima tuseme na watoto. Tusiwaache, tunakuwa busy na mambo mengi, majukumu mengi, lakini tusiwaache watoto wakajilea wenyewe. Lazima tuzungumze nao. Lakini pia watoto wetu P7 leo mnaondoka hapa na tunamshukuru Mungu, karibu 100% mlikuwa boarding, mnarudi nyumbani. We welcome you home, welcome back. Lakini huku tuliko, huku nje si salama. Mwakilishi wa jeshi la polisi amesema huku nje sio salama kabisa. Mmesikia vitendo vingi ambavyo vimekuwa vikitokea, ulawiti, ubakaji na mambo mengine ambayo ni mabaya na ni machafu. Sisi wazazi tusiposema, tusipomuomba Mungu, hawa watoto wanapotea. Lakini pia watoto ni jukumu lenu kutusikiliza kama wazazi. Naomba pale mnapokutana na changamoto, amesema msiache kusema. Kuna wengine wanawatishia, ukisema nitamuua babako, nitamuua mamako, nitakuua wewe, usiseme. Lakini naombeni watoto mseme, msikufe na changamoto zenu, msikae na changamoto zenu. Hata kama ni kitisho kikubwa kiasi gani, tunaomba mtushirikishe kama wazazi. Lakini wazazi na sisi tukae karibu na watoto, tuwakague, tuzungumze nao, tukae nao karibu. Naamini katika hivyo tutaweza tukafika mahali pazuri, lakini tuwaombee. Ulinzi wa Mungu ndio zaidi.